Ambacho tunajifunza kwa siku ya leo, ambacho leo ni siku ya tatu, tunamwamini Mungu kututoa hatua kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine wewe ni siku ya kwanza, lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu Ndenje kwamba unaweza ukafika ukazoa vyote vyema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami kabla mtumishi wa Mungu sijaanza neno, nipende kuwashukuru watumishi wa Mungu hasa kwa ajili ya kutualika kuwepo pamoja nanyi hapa, na sisi turudishe sifa na utukufu kwa Bwana wetu aliye mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu awabariki watumishi wa Mungu, Yesu awatunze. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo, wengine ambao hawanifahamu, kabla sijaanza na somo ambalo tunapita nalo, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga kama alivyonitambulisha kiongozi wetu mwenyekiti. Mungu ni mwema sana. Na huduma yangu mimi ni mwalimu, kwa sababu kuna huduma tano ambazo katika huduma tano kuna huduma ya kichungaji, kuna huduma ya mwinjilisti, kuna huduma ya nabii, kuna huduma ya mtume, lakini pia kuna huduma ya nabii. Bwana asifiwe. Sasa mimi nimebana penye ualimu, ndo huduma yangu. Mwingine anauliza namna gani? Biblia imekataza kwenye Waefeso 4, imekataa, imesema hakuna huduma iliyo kubwa kuliko nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna huduma iliyo kubwa kuliko nyingine. Yenyewe inasema zote hizo huduma tano ni kukamilisha mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo ni utajiri na mali kwa mwana wa Mungu ni ahadi ya Mungu kibibilia. Utajiri na mali kwa mwana wa Mungu ni ahadi ya Mungu kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine hawezi kuelewa, lakini unahitaji kujua sana, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na anatutunza. Lakini nikaingia kwenye mstari ambao tunatembea nao ambao ni Wakorinto wa pili 8 ule mstari wa 9. Yesu anawaambia, Yesu anatuambia, maana mmejua neema ya Bwana Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukisifia umaskini ni wewe, nikasema uwe na uhakika kinachofanya usifie umaskini sio wewe, lakini ni matokeo ya miungu ambayo kwenye ukoo wako au kwenye mji au kwenye nchi ambayo inakufanya na wewe uingie kwenye matokeo ya kusifia umaskini. Bwana asifiwe. Kama Yesu ndiye aliyekupa uokovu, kama Yesu ndiye aliyetolewa sadaka mbinguni, Mungu aliitisha kikao mbinguni, iko kwenye Isaya, aliitisha kikao mbinguni akasema, ni mtume nani naye aweze akawakomboe wanadamu? Ndipo wale wazee 24 wakakaa kimya, na wale wenye uhai wanne wakakaa kimya, na wale materafi nani wote ambao wanamwabudu Mungu kule wakanyamaza kimya. Ndipo Yesu akajitoa akasema, nitume mimi ili niweze nikawakomboe wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Yesu kule mbinguni na mpaka sasa yeye alikuwa ni tajiri.
Yeye ingawa ndivyo anavyojieleza hapa. Kwa hiyo ameamua kuacha enzi, ameamua kuacha utukufu, ameamua kuacha kila kitu, ameamua kuacha baba yake, ameamua kuacha vile vitu ambavyo vyote viko mbinguni vinamtukuza Mungu, akaamua kushuka huku ili afe, ili akae miaka 30 na kitu, alafu afe kama maskini, ili mimi na wewe ili tuwe matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kuna mazingira ambayo yanasema haiwezekani, ninasema sio wewe, lakini kuna matokeo ambayo umejazwa ndani yako, ambayo matokeo yanakuambia ina maana kwamba umaskini ni halali, lakini umaskini sio halali. Biblia imetumia maandiko mengi, mengine inasema muhitaji, mengine imesema kwa nini? Kwa sababu ni aibu sana na ni fedheha sana. Mtumishi wa Mungu unaenda kibandani, unaenda kukopa, unamwambia kanikopee kipande cha 1000 alafu nitamlipa mama nani kesho, alafu mtu anakuambia hapana, huyo halipagi na hawezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna matokeo ambayo tayari wewe umeridhika hapo, unahitaji kusonga mbele ili matokeo yako. Nikasema kwenye Mithali 23 ule mstari wa kwanza inasema kati ya kitu anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo hatuwezi kukushangaa kwenye kukuona, lakini kile unachokifanya ndivyo nafsini mwako mnavyofikiri na ndivyo mnavyoishi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tucheki sasa, tunaanza somo letu. Nilikuwa natoa summary ili uweze kujua kile ambacho kilipo. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Yeremia 29 ule mstari wa 11. Tumwangalie Mungu wetu jinsi ambavyo anakuwazia nini kwako. Tumwangalie Mungu wetu kile anachokufikiri, kile anachofikiri, namna ambavyo wewe unahitaji kuenenda. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini zenu za siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu mbinguni hajawahi kukuwazia vibaya. Mungu mbinguni anakuwazia matokeo ya vyema, matokeo ya amani. Ndiyo maana mwingine anaweza kuwa ana fedha. Usione kila kitu kilichoandika tajiri, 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 ukajua ni mazingira ya okay, alifanikiwa katika Mungu. Lakini nitakupitisha hapo, utaona jinsi ambavyo ilivyo, lakini ili uweze kujua maana yake nini. Anasema Mungu anasema yeye ndani yetu anatuwazia amani. Yeye kwa sababu ukiwa na fedha lakini huna amani, uwe na uhakika hutatimiza kile ambacho Mungu anataka. Na anasema niwape ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu hata kama wako huko nje lakini ambao hawamjui Yesu, ndio maana tunasema nendeni kwenye kanisa lolote. Wewe ambaye unayenitazama kwenye Ebeneza TV, nenda kwenye kanisa lolote ambalo hata kama una hela lakini amani huwezi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama amani huwezi kuwa nayo, lazima ucheki namna ambavyo ya kurejesha amani ambayo anayosema Mungu. Kwa sababu amani anayosema Mungu, anasema ni amani kwa wana wa Mungu, anasema ni amani wanaomtegemea Mungu, anasema ili uwe na tumaini jipya kwenye siku zenu za mwisho. Ndicho anachotuwazia mpaka saa hizi, ndicho anachotuwazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, waraka wa tatu wa Yohana 1 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema mpenzi ambaye ni mwana wa Mungu, anasema kama akisema ninaomba ufanikiwe katika mambo yote, ni kwamba hazungumzi jambo moja mpaka chini akaweka kwamba ina maana kuna matokeo ya afya ambayo iko ndani ya mafanikio humo. Lakini anaposema ninaomba ufanikiwe mambo yako yote, ni kwamba kuna matokeo ambayo umekwama, kuna matokeo ambayo umeona mazingira yamekugomea, lakini yeye anasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Lakini wakati huu anasema ninakuwazia mema. Wakati huu anasema yeye Mungu mawazo yake kwa mwana wa Mungu ni kukuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama anakuwazia mema, ndani yako unakuta huna amani. Ndani yako unaona ni kama mazingira haya ni kama ni ya watu fulani. Unaona ni kama mazingira hayo, yani wewe huwezi kuvuka wala huwezi kuwa tajiri. Ni mawazo ambayo ninasema ni ya shetani, ni mawazo ambayo yanakudanganya kukutoa kwenye ufahamu ambapo umekaa na kudefendi kwamba wewe huwezi kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwenye kubadilika wewe, kama Mungu amesema mambo yako yote, alafu akasema kama vile roho ifanikiwavyo kwa chini. Kwa hiyo anakuambia ina maana kwamba anahitaji ndani ya mwanadamu, ni kwamba ndani ya mwana wa Mungu ina maana fanikiwe kiuchumi, ina maana fanikiwe kimali, ina maana fanikiwe kuwa na maisha mazuri. Ndiyo wazo la Mungu. Halipo la kusema mtoto wangu atie huruma, hata akienda kibandani hawampi, hawamkopeshi, wanasema huyo ni mjanja. Sio wazo la Mungu, sio wazo la Mungu. Wazo la Mungu ni kukuwazia yaliyo mema. Bwana asifiwe. Kama ni kukuwazia yaliyo mema, unahitaji kufanyeje? Ndio maana kuna mazingira ambayo unahitaji kucheki ndani yako, unahitaji kuwa makini. Kwa sababu nikasema siku ya kwanza, nikasema umefikiri okay, una nguvu ya kukemea mapepo. Kwa ukisema pepo ondoka, linaondoka, lakini fedha huna. Una nguvu ya kufanya chochote, lakini fedha huna. Kuna sehemu utadanganya. Alafu kama ukiridhika kwamba hapana hiyo nani, kwa nini imani imekuja unakemea mapepo? Kwa nini imani inakuja unakemea, unaambia wachawi waondoke? Lakini kuna matokeo ambayo ndani yako ni kwamba hayawezi kwenda kwa sababu kuna bado hujaamini vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ndani yako unahitaji kuteki, unahitaji kucheki kwenye vile unavyoona, kwenye vile unavyojiona, kwenye vile unavyojiona. Kwa kama unajiona ni maskini, na utakuwa maskini kwa kuwa ndivyo unavyojiona. Lakini ukitaka kubadilika ni kwamba nimesema badilika kwenye matokeo yako ya kuona, kwa sababu kama Mungu mistari yote hii anasema mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote, na anasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri mimi nawaza sana. Okay, mimi nimemhubiria mtumishi, na mimi kwa nafasi ambayo niko nayo ninawahubiria watumishi ambao wana hela nyingi, na ninawaambia ukweli kwa sababu wala sina haja ya kuomba hela yao, wala sijawahi kufikiri, kwa sababu si maombi yangu kwa Mungu. Maombi yangu kwa Mungu niwe na uwezo wa kwangu. Maombi yangu kwa Mungu niwe tajiri. Yaani na nikaenda mbele zaidi nikasema si tu hivyo kuniona, lakini waone matokeo yanayotendeka. Yaani watu wakiona mali zangu, watu wakiona nyumba zangu, Watu wakiona maduka yangu, watu wakiona, yani wanavyoona tu, nilishaweka kwa Mungu kwamba wewe wanaamini hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wewe wanaona tu hapa ni nani pa Mwaigaga hapo, hapo ndio, hapo ndo pa Mwaigaga. Ina maana wawe wanaamini na kuambia kwa staili hii na mimi naenda kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri namna ambavyo habari ya umaskini ambavyo okay, hujafanikiwa, okay, ni haki yako. Umefikiri okay, na watoto wangu nilisema na watoto watano. Haya, watoto watano, alafu wanajua baba labda nina hela, lakini wao wanaona ni kama baba hana hela. Ndivyo ambavyo tunavyoona kwa Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anavyocheki watu wake. Yeye baba na kila kitu. Nilisema anaweza kukubadilisha hata kwa sekunde, anaweza kubadilisha maisha yako yakawa ni maisha mengine. Mwingine anasema ngoja nani? Unahitaji kufikiri. Usiseme tu semina ilikuwa nzuri, lakini tunataka matokeo ya semina. Usiseme mtumishi kwa kweli alieleza, kwa kweli alieleza. Ng'ang'ana kuona matokeo ya hicho ambacho umejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kujua hivi vitu vitakutesa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo nikasema vipo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama vita yetu ni katika ulimwengu wa roho, vita yetu si katika damu na nyama. Ndio maana wewe ukiingia kwenye nyama unagundua watu wengi lazima ushinde. Mwingine anaanza kulalamika, eti wakanifanyia hivi, eti wakanifanyia hivi. Wewe una shida gani? Kwa sababu Mungu amesema vita yetu, vita yako mwana wa Mungu si ya damu na nyama. Kwa ukiingiza kwenye nyama uwe na uhakika anaenda kushindwa, ni kwamba ni mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu hujapangiwa kushinda kwa jinsi ya nyama. Si ndivyo Paulo alivyosema? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anataka aeleze mpaka waseme hapana, watumishi kwa kweli wamemwanza huyu mtumishi wa Mungu. Okay, wewe wanaweza kukwanza. Kama Yesu alitemewa mate, kama Yesu alisema mimi ndio mwana wa Mungu, alafu ghafla ikatokea mazingira yakakaa vibaya, wewe umewahi fikiri? Sijui kama umewahi fikiri namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri hicho kitu? Sijui kama umewahi fikiri mazingira hayo jinsi ambavyo yalivyo. Kwa sababu kuwa na Mungu ni kitu kingine, lakini kutembea na nguvu za Mungu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema iweje mimi niwe mtumishi alafu imefika mahali ni kwamba hakuna kinachoendelea wala kinachojidhihirisha kwamba wewe ni mtumishi, alafu na wewe umeridhika na kiwango cha hicho ambacho unachotembea nacho, ukijua kwamba ni kawaida. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufikiri, lazima ucheki, lazima ufikiri namna ambavyo ilivyo hasa kwenye utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana, na Mungu anachotaka, anataka matokeo ya kile ambacho anaweza kukutendea, kile ambacho anaweza kufanya utembee kwenye nini? Utembee kwenye vile ambavyo kuamini kwako ndiko ambako kuna taka kuko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna kuamini kwako, ni kwamba uwe na uhakika kuna matokeo hutaona, kwa sababu ndani yako Mungu anategemea wewe ni nani. Wewe unajiona wewe ni nani? Wewe ni nani kwenye maisha yako? Kama huwezi kujua, ni kwamba ndio maana unaweza ukaishi kama vile ambavyo watu wanalalamika, alafu na wewe unalalamika. Unalalamikeje wewe mwana wa Mungu? Mwingine analalamika anasema nchi ya Tanzania wametuonea, nchi sijui ya wapi wametuonea. Umeonewa wapi? Yaani kwa sababu Mungu anasema katika Ezekieli 22 ule mstari wa 30 anasema nikatafuta mtu miongoni mwao Boma ili nchi nisije nikaipiga. Kwa hiyo kwa ajili ya huyo mtu nikaiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anasema sikuona mtu. Kwa hiyo kama hakuona mtu, ni kwamba wewe peke yako unaweza ukaomba. Tunapewa ajenda saa nyingine za Tanzania, tunapewa ajenda ya Tunduma, tunapewa ajenda ya mkoa, tunapewa ajenda mbalimbali, lakini ni matokeo ya kile ambacho unahitaji wewe kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama utataka kile unachotaka ni kitu kingine. Kama umeajiriwa, yani ni kwamba utafuata masharti ya kule waliko kwa ajili ofisini. Ghafla ukianza na vitu vyako, ndio maana unakuta hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unahitaji kucheki wewe ni nani ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa makini na ukijua wewe ni nani ndani ya nchi, wewe ni nani kwenye uso wa Mungu. Yeremia alijitetea akasema, mimi ni mtoto mdogo, Mungu mimi siwezi hiyo, mimi ni mtoto mdogo. Lakini Mungu akasema, aliyekuumba kwamba wewe ni mtoto mdogo ni mimi, aliyekufanya kwamba wewe utakuwa nabii wa kimataifa ni mimi. Kwa hiyo kazi hiyo pamoja na utoto udogo utaufanya, utaifanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya kila ambacho Mungu anataka kutenda kazi pamoja na wewe. Mungu wewe kazi yake ni kumwakilisha duniani. Yeye anakuwakilisha mbinguni. Ndiyo maana akibeba baraka zinakufuata wewe. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mwaminifu duniani. Umekuwa mwaminifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Mwanzo. Mwanzo 17 ule mstari wa 19. Mwanzo 17 ule mstari wa 19 hadi 21. Mwanzo 17 ule mstari wa 19 hata 21. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitakufanya agano langu imara kwako kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake, na kwa ajili ya Ishmaeli nimekusikia, nimekubariki, nitamzidisha, nami nitakuongeza sana sana. Atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. 21. Bali agano langu nitalifanya imara kwa Isaka ambaye Sara atanizalia majira kama haya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnacheki matokeo ya hapo. Ni kwamba Ibrahim alikuwa na watoto wawili ambao ndio ambao aliyetangulia kuzaliwa alikuwa ni Ishmaeli. Wakati amezaliwa Ishmaeli, Ibrahim ni kama mazingira yake ni kwamba alijua huyu ndo mtoto ambaye nimempata, na huyo Ishmaeli ambaye alikuwa amezaa alikuwa ni house girl. Kwa hiyo akawa anapiga kifudifudi, ukianza hiyo 17 mpaka nani, ukimaliza yote hiyo itakupa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo wakati Ibrahim akaanza kumuomba Mungu, akapiga magoti, anaomba, amekaa kifudifudi, anasujudu, anaangalia, anasujudu. Mungu akamwambia, sawa, nimekuelewa. Mimi siwezi kumbariki huyo Ishmaeli. Ibrahim akabembeleza, akasema, Mungu, haiwezekani, maana huyu ndo ninaye mtoto wangu peke yake, ninaye, sina mwingine, huyu huyu ndiye ambaye nani, maana Ishmael alikuwa na miaka 13. Ndipo Mungu anamwambia, okay, kwa kuomba kwako nimekusikia, kwa kuomba kwako nimekuelewa. Huo ni mstari wa 20, anasema nimekuelewa, lakini anasema nimekuelewa, kumbariki nitambariki, Kumbariki nitambariki na nitampa masayidi 12 ambayo, lakini agano langu nitalijenga na Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema agano langu nitalijenga na Isaka. Ibrahim ulimsumbua Isaka yupi? Wakati anamwambia Isaka yupi, wakati mama ni mkubwa, mama Sara yule amezeeka, anasema mimi agano langu nitalijenga na Isaka. Kuna mtoto atazaliwa mwakani muda kama huu. Inamsumbua Ibrahim. Bwana asifiwe. Ibrahim ikamsumbua. Inakuweje? Inakuweje hapa? Inakuweje hapa? Lakini Ibrahim okay, akajitia moyo kwa Bwana na akaamini hicho ambacho anachosema. Akasema sawa, nimekuelewa baba. Akasema agano langu siwezi kulijenga na Ishmael. Kwa nini? Wewe ni wa muhimu sana. Ndio maana kwenye kuzaliwa umezaliwa ukiokoka, wewe ni baba ambaye baba yako ni Ibrahim. Ndio maana alisema watajibarikia kwako mataifa yote. Kwa hiyo ukizaliwa, ukiokoka ukizaliwa mara ya pili, yani kwamba ukaokoka, ni kwamba baba yako ni Ibrahim wa imani kwa agano hilo la kale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cheki kinachotokea. Kinachotokea ni hiki, ni kwamba kama una mbaraka nje ya agano, ni kwamba okay, Mungu alitoa kwa Ibrahim kumpa ofa kwamba mtoto, kwa sababu mtoto wako umeomba sana, yeye alitaka katae. Ndio maana ukisoma hiyo habari nimesema utacheki jinsi ambavyo ilivyo hapo. Ukisoma alikataa, alimkatalia kwamba mimi hapana. Ibrahim maombi yake ya maombi yake, ndio maana akasema nitakubariki. Mwingine aelewe ndio Irani, mwingine aelewe ndio wa Palestina, mwingine aelewe kwamba kukubariki nitakubariki, lakini agano langu. Kwa agano ni bora kuliko kitu chochote. Agano ni kitu bora kuliko chochote. Agano yani la Mungu ni kwamba ndani yako, ndio maana wengine hawezi kuelewa. Unaweza kawa mtu ana fedha au mtu ni rais au mtu ni mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni mkuu wa mkoa. Wale watoto wote waliokaa mle ndani kwa mkuu wa mkoa, hata kama na wewe ni mgeni umetembelea pale, ile ulinzi wa mkuu wa mkoa unakuzingira na wewe. Kwa hata akipita hawezi kupita mtu yoyote, lakini wao wanalinda mtu huyu mmoja. Lakini ile position zinakuwa zimezingira ikulu yote ya mkoa imezingira. Kwa nini? Kwa sababu na wewe uko humo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kujua, kama huwezi kufahamu namna ambavyo agano la Mungu lilivyo bora kuliko kitu chochote, agano la Mungu ambalo akifunga na mtu ni kwamba ndani yako utatembea kwenye kile ambacho hata wakikucheka, lakini utatembea kwenye agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akasema agano langu nitalifunga na Isaka. Ilimsumbua Isaka, hata mama ameacha kwenda kwenye siku zake, lakini Ibrahim akaamini na ikawa hivyo, na alivyoona wanasema, na akajikatalia, Mungu akacheka. Kwa nini? Kwa sababu anasema hiki kitu ni kama hakiliwezi kuwezekana, lakini akasema kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Bwana asifiwe. Kuna jambo gani la kumshinda Bwana? Okay, umekaa unatia huruma, alafu na wewe ukiona ni kama haya ndiyo maisha, wakati baba yako ana kila kitu, wakati baba yako ana uwezo wa kila kitu, vile ambavyo anaweza tu, ana uwezo wa kukuondoa, ana uwezo wa kufanya chochote, na ndivyo anavyoweza kukutajirisha, ndivyo anavyoweza kukupa mali, ndivyo anavyoweza kukufanyia chochote, ili ukatembea na ukasimulia matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama agano la Isaka liko kwako, kama agano la Ibrahim liko kwako, ghafla umejikataa. Umejikataa.
Mbaraka wa agano una raha sana. Mbaraka wa agano haijalishi unachekwa na nani. Maana kuna wengine wanaona aibu, yani kwamba wasemage mimi sina hela, kiongozi naona mazingira network na goma kwamba kwenda huko kwenye utumishi siwezi kwenda. Nyosha tu, nyosha tu, mimi bwana mazingira yamegoma. Mwingine haelewi. Ilikuwa mwaka fulani nigundua wakati tuko kwenye chumba cha utumishi, nikagundua kuna watu wanatetereka, hawezi kwenda kwenye huduma kwa sababu ya fedha hawana. Lakini unamfahamu mtumishi anajaribu kujikaza ili aone ni kama tayari anacho, lakini kuna mazingira. Nikatangaza kwenye chumba, nikatangaza cha watumishi, nikatangaza nikamwambia, jamani, jamani, hakuna mtu kutoa sababu ya kusema sina fedha ya kwenda kwenye utumishi. Kwa hiyo ukirudi umerudi wewe, lakini ninatangaza ni miaka kama 10 au 10, kama 10, ukirudi ni wewe. Kama panagharimia 50,000 mimi natoa. Kama panagharimia, hata kama mko 7, hata kama mko 50, hata kama mko 20, hata kama mko 3, mimi nitatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikawa ina maana kama tunaondoka, okay, jamani, wewe tayari umejipanga kwenye huduma, tayari umejipanga, lakini okay, mtumishi, kuna mazingira natakiwa saa nyingine kuacha na nyumbani nini, namwambia hamna tatizo kwa siku hizi, haya shika hizi, haya wewe, haya hela ya kwako hii hapa, hakuna shida. Lakini okay, nilikuwa nafanya hivyo ni miaka 10 iliyopita. Okay, nashangaa saa hizi nikiwacheki wale, nakuta kila mmoja na fedha, kila mmoja na fedha. Huyu anasema mtumishi nimefungua duka, huyu anasema mtumishi. Kwa hiyo kama anaamua yeye kurudi kwenye utumishi ni yeye, lakini sio fedha. Na pale nilikata, nikamwambia hakuna cha nani, hakuna cha mtu kujitetea, hela zote zipo kwangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini unanyanyasa. Umaskini sio mzuri. Umaskini ni mateso. Umaskini haufai. Wewe unaogopeje? Yesu alivuliwa nguo msalabani. Yesu alivuliwa nguo ili aondoe aibu kwako. Ghafla wewe unafagilia umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafagilia umaskini. Unaona ni kama ndo maisha, wakati Mungu wako yeye ni tajiri. Cheki kwenye Mwanzo 13 ule mstari wa 2, ili mcheki kama umaskini unavyofagiliwa, au wanasema nani walioko mbele yako ndio ambao wanahitaji kuangalia waliotutangulia. Mwanzo 13 ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Narudia tena, Mwanzo 13 ule mstari wa 2 inasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Unajua Biblia ikisema sana, wewe usiseme kidogo. Yaani Biblia ikisema yule jamaa ni tajiri, yaani sio kidogo, ni sana. Kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Hakujuta kumtumikia Mungu. Wewe ni mtu gani unamwambia tu wewe nenda ufuata unakoenda, uelewe unakoenda? Ibrahim alitii hicho kitu. Akamwambia Mungu bado sijafika bado. Anaendelea kutembea, bado sijafika bado. Anatembea anasema wewe fuata tu, wewe fuata tu, wewe fuata tu. Anafuata maelekezo ambayo ndani yake ndiyo yanayoshinda watumishi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni kusema ndo kinatokea hicho, kungekuwa ni kwema sana, yaani watu wangekuwa vizuri sana. Lakini umewahi kusema hakutendi, kusema hakui kama unavyosema.
Tunamtaka Mungu anayesema, tunamtaka Mungu anayetajirisha, tunamtaka Mungu ambaye ni haki yako kuwa tajiri, sio haki yako kuwa maskini, kuwa omba omba. Jina la Yesu linatukanwa, jina la Yesu linatukanwa kwa wana wa Mungu. Kwa nini wanasema hafai huyo ni mjanja, hafai huyo ni mjanja, alafu wewe umeridhika na hicho kiwango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Ibrahim alikuwa ni tajiri wa fedha. Biblia ikisema sana ni kwamba alikuwa tajiri amefunika. Mwingine hawezi kuelewa. Lazima ucheki wewe ni nani ndani ya Kristo. Kama ukicheki wewe ni nani ndani ya Kristo, unahitaji kucheki maana yake nini juu ya kuishi maisha ambayo ya kimaskini, juu ya kuishi maisha ambayo ya kihitaji, ya kuwa mhitaji. Kwa hiyo ukiishi maisha ya kuwa mhitaji ni maisha ambayo ni mabaya, ni maisha ambayo siyapendi, ni maisha ambayo sitaki, ni maisha ambayo nakataa, ni maisha ambayo wewe kitendo cha kuishi hayo maisha unaambiwa kwenye Biblia inasema unakaa nayo miaka 4, vizazi 4. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 4 unakula nayo. Yaani anazaliwa mwingine anakuwa hivyo hivyo, anazaliwa mwingine anakuwa hivyo hivyo, anazaliwa mwingine anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo vizazi 4. Kwa hiyo miungu inakuwa imetakatia tayari kwamba hawa haiwezekani kuwa vile. Umefikiri okay, umetunza utumishi wako, umetunza urokole wako, umetunza, lakini huwezi kutunza kwenye kumwambia Mungu uko wapi, Mungu uko wapi, unaanza kumlaumu Mungu. Lakini Mungu anasema mbona mimi nimekwambia mimi ni tajiri, mimi nina kila kitu. Alafu unasema Mungu ni kama kuna upendeleo, wakati Mungu anakusikiliza wewe. Bwana asifiwe. Mungu anakusikiliza wewe. Wewe unataka nini? Lakini yeye ameahidi kwamba Ibrahim aliishi maisha haya. Wewe yanakushindia wapi? Haleluya. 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 Wewe yanakushindia wapi? Wewe yanakushindia wapi? Mwingine haelewi. Wewe yanakushindia wapi mtumishi? Nikasema sehemu nyingine, nasema yani issue ambayo mmepishana ni kwenye kuamini. Mimi nimekaa na watumishi wengi wakubwa kwenye nchi hii. Nimekaa nao, nauliza maswali. Maana yake nini wakubwa unaowafahamu na wadogo? Nimekaa nao wengi. Nafahamu ile kwamba mpaka nina upana wa utumishi, nina upana wa kile ambacho, kwa sababu kati ya kitu chochote ambacho kwako kinahitaji ni kujibiwa. Kama huwezi kujibiwa, uwe na uhakika. Ndio maana kuna watu hawajaja ibadani. Kwa nani? Kwa nini? Kwa sababu wanaomba halafu hawajibiwi. Kwa wanajua kwamba Mungu hanioni. Alafu naona kama mtu akapita mbele akasema jamani, Mungu amefanya, Mungu amefanya. Yeye anasema Mungu wangu yuko wapi? Kumbe mimi sijaokoka. Nini kinachokwambia mimi kumbe sijaokoka? Ni miungu. Miungu ndio inasema bado hujaokoka wewe, hauko sawa. Alafu na unaridhika na kiwango hicho. Unaona ni kawaida. Ni kweli, ni kweli. Naona jioni unasema ni kweli eti na maana sijaokoka vizuri, sijaokoka vizuri. Lakini mbona nilienda kukemea pepo liliondoka? Uamini wako uko kwenye pepo. Kumbe ungeamua kuweka double uamini wako kwenye mapepo na kwenye kuamini, kwa hiyo vyote vitatokea. Kwa sababu Mungu anategemea wewe unataka nini? Unataka nini kwenye maisha yako? Tushagoma sisi wengine, tushagoma umaskini. Tushakatalia kabisa, tukamwambia shetani ukome na tunakutupa, hakuna namna. Mwingine hawezi kuelewa. Siku moja nikawa naomba kwa ajili ya watu ambao ni wapangaji wangu. Nikamwambia Mungu, nataka unipe watu wenye hela. Yaani wale wanaokuja kupanga, wawe watu wenye hela. Mimi sihitaji, na hakuna mimi nyumba au maduka ambayo eti halina mteja, halipo. Kwa majirani sawa, kwa majirani zangu sawa, lakini sio kwenye nyumba ya Yeremia Mwaigaga, haipo.
Wote wanatoka wanaingia, wanatoka wanaingia. Saa nyingine wanabadilishana, tunakuta tu wanasema mtumishi, tayari mimi ndo nimekuwa pale kwa tayari. Kwa hiyo mwingine yuko lazi kufunga duka miaka miwili, analipa tu. Bwana asifiwe. Yaani analipa tu. Mwingine yuko tayari kufungia nyumba yake, amefunga tu na kufuli, afu ameenda labda Morogoro, labda ameenda Iringa, anajikalia tu. Hayuko tayari kwamba mtumishi narudisha chumba. Mungu hawezi kumwacha. Anasema mtumishi, imefika hiyo hela, imefika, chumba kimefungwa. Unakuta mwaka, mwaka na kitu. Kwa nini? Kuna kitu ambacho kina msukumo ndani yake kwamba pelekeni hela haraka. Wewe vitu vinaanza kukudodea na unaona jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubabe wako kwa Yesu uko wapi? Ubabe wako kwa Mungu wetu uko wapi? Mwingine haelewi. Na cheki, kuna watu wengine wanaanza, unakuta wanagombana, wanaanza kugombana, mtumishi sijui iko hivi, mtumishi sijui, yani wanajaribu kuleta sababu na kuleta vita. Nimeona Mungu akisema okay, mimi nilishakuahidi. Anasema alishaniahidi Mungu, ilikuwa miaka 2017 alishaniambia, akaniambia Mwaigaga, Mwaigaga, Mwaigaga. Akasema ndio baba. Akasema nitapiga wanaopigana na uchumi wako, nitapiga uchumi wao. Akasema nitapiga wanaopigana na afya yako, nitapiga afya zao. Akasema nitapiga wanaopigana na utumishi wako, nitapiga utumishi wako. Bwana asifiwe. Kwa nimeshuhudia watu wanafilisika. Sijawaombea kufilisika, lakini nakuta watu wanafilisika. Kwa nini? Wewe unaanzeje? Okay, umeweka vita na mimi, mimi sio mimi. Umeweka vita na mimi, mimi sio mimi. Mimi ndani yangu, na maana nimembeba Yesu. Ndani yangu hupigani na mimi, unapigana na mwenye niliyembeba. Kwa ukileta hicho, hakuna shida, mnamalizana na niliyembeba. Watu wanafilisika, watu hali zao zinakuwa mbaya. Kwa nini? Amini unachokitumikia kwako, kwamba namtumikia Mungu katika roho na kweli. Ndio maana nikasema jambo la kwanza unahitaji uwe mwaminifu sana kwa Mungu. Usipokuwa mwaminifu, nikasema ukiwa mwaminifu kwa Mungu wewe hiyo ndio kinga. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, okay, mwingine unakuta okay, ni ugali tu unamchelewesha. Mimi nianze kuhangaika na ugali. Mwingine anasema nimepika leo samaki, lazima mimi lazima niwepo. Nimepika leo kuku, lazima nile ndo niendage ibadani. Anaona kabisa muda umeenda. Kwa nini? Kwa sababu anaona ugali ndo fashion sana kuliko Mungu. Sijui kama mnajua hicho. Sijui kama mnajua hicho kwamba ni tatizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaelewa kwamba hiyo ni shida. Cheki Mambo ya Pili. Mambo ya Pili ya Nyakati. Mambo ya Pili wa Nyakati 1 ule mstari wa 12. 1 ule mstari wa 12. Ili ucheki jinsi ambavyo ilivyo. Neno la Mungu linasema Mambo ya Pili wa Nyakati wa Mambo ya Nyakati wa Pili 1 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa na utajiri, utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, na wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Anampa mtumishi wake Sulemani, anasema mimi nitakupa mali, nitakupa utukufu, nitakupa heshima, hatapatikana mwingine kama wewe, hatapatikana mwingine toka dunia inaanza kwa mpaka inakoenda, hajapatikana mtu ambaye amepewa hiki kitu ambacho anasema Sulemani akapewa mtu yoyote, hayupo. Sasa ni kwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari. Yuko tayari kukutengeneza, yuko tayari kukupa.
Na nimesema usifurahie tu, na ukiona hujalielewa vizuri somo, ukiona hujalielewa vizuri, ukifika nyumbani kama una smartphone au na smart TV, nenda fungulia Ebeneza TV siku ya tatu au siku ya pili au siku ya kwanza, fuatilia, rudia tena, rudia tena, rudia tena nyumbani, alafu utaendelea kupata kitu. Unajua kuna mazingira ambayo adui ni mjanja, adui ni mjanja, anakuaminisha vitu ambavyo sio kweli. Kwa hiyo akikuaminisha vitu ambavyo sio kweli, cheki ambavyo utavidaka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ucheki. Maana yake nini? Juu ya Mungu. Ukielewa hicho kitu hakiwezi kutesa kuishi hapa duniani. Wala watalia wengine, lakini sio wewe. Tuna miaka zaidi ya ngapi lazima tuende kuiombea nchi? Toka mwaka 2014 mpaka 2020 saizi 26. Hatujawahi kunyamaza. Lazima tutenge wiki moja kwenda kuiombea nchi. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni waagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mbili, anasema na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo na ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atakufanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote anayo utakayetia mkono wako, nayo atakubarikia katika nchi ukaao Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnaelewa hicho. Yaani kwamba ndio maana uliye mwana wa Mungu, ndio maana unapoingia shambani mbaraka wako unakusubiri. Niliwasimulia juzi. Unapoingia shambani mbaraka unasubiri. Kwa nini? Kwa sababu mbaraka unatangulia mbele. Kuna mwaka mmoja niliwahi lima kama miaka miwili iliyopita, niliwahi lima sehemu fulani, niligundua jirani yangu, tumelima na jirani, kama alivuna gunia mbili itakuwa ni bahati sana. Lakini nilijishangaa mimi navuna, hamna mbolea mwisho, lakini nilivuna gunia 10 na kitu. Hiyo ni sehemu ambayo ni mbaya. Jirani yangu niliona hata kama alifikisha gunia mbili ni bahati. Mashamba yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema baraka zake, anasema yeye Mungu anaziamuru. Kwa hiyo unavyoingia mjini baraka zako ziko mbele. Unavyoingia kijijini baraka zako ziko mbele. Unapotoka baraka zako ziko mbele. Hivi anasema adui zako watakuwa adui zako. Unafikiri kuna raha gani ndani ya Mungu alafu unakuwa mtu huelewi? Unakuwa mtu hujui, unaona ni kama jambo la kawaida. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa popote unapokaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye Baba anasema anaamuru. Yaani kuna wataweka vikwazo, wataweka vikwazo. Kwani watu ngapi? Unafikiri kuwekewa vikwazo si wewe? Wewe vikwazo vyako ni vidogo. Watakutukana, utajisahau, utasema kweli kama mimi sio mwana wa Mungu. Lakini umefikiri Yesu, walimwambia Yesu, wewe ni mkuu wa mapepo ambao ni Beelzebuli. Wakasema wewe ndio mkuu wa mapepo ya Beelzebuli. Uliona Yesu anachukia.
Uliona Yesu akisema tu wewe wasema, wewe wasema. Kwa nini? Kwa sababu anajua hivyo ni vikwazo ndani ya utumishi wake. Mwingine haelewi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichotokea. Akapewa miaka 15. Okay, mtu muda wa kufa umefika wa kawaida, akapewa miaka 15 bure, akarudi na kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki, anasema atawafanya adui zako wawe adui zake. Ndio maana ukileta utani kwa aliyeokoka, okay, taniana na ambaye hajaokoka, lakini usijaribu kutaniana na aliyeokoka, kwa sababu ni tatizo. Haleluya, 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 haleluya. Unahitaji kucheki sana, kwa sababu maisha ndo haya. Mbinguni hakuna cha utajiri. Mbinguni ukifika kule tutakuwa tunaimba tu haleluya, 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 haleluya. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana hata kuoa na kuolewa ni hapa, wametuachia tu hapa, lakini na kutembelea magari na, lakini kule mbinguni ni kuimba tu, ni kuimba tu. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka uchague kimoja kwamba unaenda mbinguni, lakini umaskini utakufanya hapa duniani ni wewe. Lakini ukitaka uamue kwamba mimi nataka niwe tajiri, nikae vizuri hapa duniani na mbinguni nikakae vizuri, ni wewe, iko mikononi mwako. Kama unabisha ni wewe. Mwingine hawezi kuelewa mwingine, lakini unahitaji kucheki sana. Nini umechagua? Anasema uzao wa tumbo lako, uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Kumbukumbu 28 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 imeamuliwa. Hiyo ni oda, hiyo ni oda kutoka mbinguni. Unasema Bwana niko hapa, nasema mimi nime shamba la Mwaigaga liko wapi? Anasema hili hapa. Ameenda mamangu mzazi leo, wananisimulia ameenda kuvuna mahindi, wameenda na mke wangu, anasema mama anashangaa mahindi yalivyo makubwa, hapo ni chipaka hapo. Bwana asifiwe. Anasema mimahindi, anashangaa mama, anasema we haya mahindi sija, yani mahindi yako namna hii. Ndo ananisimulia hivi ninavyokuja kwenye ibada sasa. Anasema ndo yalivyo mahindi makubwa, vunjeni mengine pelekeni kwa makuhani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwako inawezekana. Kuna kanuni nyingi, kuna mazingira mengi ambayo unahitaji wewe kutembea, lakini ndani yako weka uaminifu wako kwa Mungu. Ukiweka uaminifu wako kwa Mungu, wewe imeisha. Ndio maana kwenye uaminifu wako kwa Mungu toa zaka, uaminifu wako kwa Mungu kuwa mtiifu kwenye ibada, weka uaminifu wako kwa Mungu. Kila atakachokuagiza fanya, kila atakachofanya, atakachosema tenda. Tenda. Kwa sababu Mungu yeye yuko tayari kuamuru baraka zije kwako. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Anasema Bwana ataamuru baraka ije juu yako. Hiyo ni nani? Katika ghala zako na mambo yote utakayo mkononi mwake, naye ataibarikia. Yaani yoyote kazi utakayochagua itabarikiwa. Unakuta tu tayari inatoka. Kazi unayochagua inatoka. Kazi unayochagua, usirizike na kiwango ulicho nacho. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa kabisa, nasema katika jina la Yesu. Lakini tu kuna mazingira ambayo kuna vita ambavyo tu vimefungwa na fikra ambazo zimefikiri kwamba ina maana ni kwamba ni mazingira, ni matokeo yangu hapa, lakini sio hali yako. Unahitaji kukaa na kutafakari maana yake nini juu ya Mungu kuniumba hapa duniani. Mungu hakutuumba tuteseke. Mungu hakutuumba na Mungu hakukuumba ili kwamba wewe ni uko hivi. Mwingine anasema mtumishi ikoje? Hauingii mbinguni kwa sababu wewe ni tajiri. Ila kama unaamua ni wewe kwamba nabonyeza kwenye utajiri, hauingii mbinguni kwa sababu wewe ni maskini. Kinachokuingiza mbinguni ni utakatifu. Ukijaza utakatifu ndani yako ni kwamba Mungu ataamuru vitu, Mungu atataka Jitukuze, kwa sababu ukijitukuza anasema umemwona Mungu wa Mwaigaga, umemwona Mungu wa Ebeneza, umemwona Mungu. Ndivyo ambavyo ilivyo. Na jina la Ebeneza sikupewa, jina la Ebeneza sikupewa na ukoo wangu, jina la Ebeneza sikupewa na baba yangu na mama yangu. Jina la Ebeneza nimepewa 2016 kwamba kuanzia sasa utaitwa Ebeneza. Badilisheni situation zote za TRA, badilisheni situation za hati zote, wewe utaitwa Ebeneza. Kwa hiyo sikupewa na ukoo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unahitaji kujua, unahitaji kufahamu maana yake nini. Mungu anasema atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo. Anasema anaamuru baraka. Kwa hiyo okay, ukikataa kuamrishwa kwa baraka ni wewe, lakini Mungu ameweka oda, na nimeona mazingira ambayo Mungu ananiwezesha leo juu ya kanisa, ambavyo namna ambavyo amesema jambo moja leo, amesema liambie kanisa lisiogope, mimi niko pamoja na wao, lisiogope. Ndio maana neno usiogope limeandikwa mara 366. Kwa nini kila siku ulisome hilo neno usiogope? Ameniambia matunda yako tayari, ameniambia matunda yako tayari, liambie kanisa lisiogope, mimi niko pamoja na wao, mimi niko pamoja na wao, lakini wasiogope, matunda yameiva. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kuna kitu gani ambacho huku nakofanya kazini wanasema kweli huyu ni mtumishi? Kuna kitu gani ambacho kipo ambacho kweli wakicheki na wakiangalia wanajua kwa kweli huyu ni mtumishi wa Mungu? Ndicho ambacho tunahitaji kulinda hiyo historia. Amen. Nikamwambia okay, mimi Mungu nataka watu wenye hela. Nikiwaambia tu chumba milioni, wanasema hizi hapa. Bwana asifiwe. Nikiwaambia 600,000 wanasema watu tunahitaji pako, tunahitaji pako. Letaga hela, haya kapelekeni sehemu fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisemi kwa jinsi ya malingo, nasema kwa jinsi ya kukutia wewe wivu ili ujue Mungu yuko tayari kukuhudumia. Bwana asifiwe. Huoni nikisema sehemu zingine hivi, najua tumekaa tuko kwenye faragha ambayo inakupa matokeo ya kila ambacho unahitaji kupata ili utembee vyema, ili Mungu aweze kukuwezesha namna ambavyo ya kwenda kwenye maisha yako. Kwa nini nataka niende kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho lindeni sana mtumishi wa Mungu. Milango ifungwe.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
Una nguvu namna hii,
sijaona, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, kama wewe una nguvu namna hii, kama wewe.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Ambavyo Baba tumeenda kinyume katikati ya kile ambacho hatupati, kile ambacho haki yetu. Ninaomba toba, ninaomba rehema zako, ninaomba toba mbele zako Baba. Lihurumie kanisa lako, lihurumie Bwana wa majeshi. Ninaomba rehema zako, ninaomba toba, ninaomba rehema zako. Tuhurumie Jehova, tuhurumie niko, tuhurumie Mfalme, tuhurumie Simba kabila la Yuda. Wewe uliye Baba, wewe uliye Mwokozi wetu, kupitia jina la Yesu wa Nazareti, hapana aliye kama wewe. Tumaini letu Mfalme mwema ni katika jina la Yesu wa Nazareti, hapana aliye kama wewe Jehova. Niko ambaye niko, Bwana wa majeshi, Mfalme mwema, Mwokozi wetu, tumaini letu. Baba, toba yako ipite kwa kila mmoja mmoja, vile ambavyo Baba tumeenda kinyume, vile ambavyo Baba kanisa lako limeenda kinyume bila kujua haki zao katikati ya kuishi hapa duniani. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Baba tukague, Baba tukague, Baba tukague, Baba tukague, Baba tukague, Baba tukague katika jina la Yesu. Tukague Simba kabila la Yuda, tukague mfalme mwema kupitia jina la Yesu wa Nazareti. Mwaminifu liye Bwana, oh, tuonekanie Baba katikati ya hizi siku tatu. Tunakuhitaji tuonekanie, tunakuhitaji tuonekanie. Elohim, Elohim, Adonai, rehema zako, rehema zako. Tunatubu, ninatubu, ninatubu juu ya kanisa, ninatubu juu ya kanisa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapana aliye kama wewe, tumaini langu mfalme mwema, katika jina la Yesu. Orikarabokori ripokonda rabokosika, katika jina lipitalo majina yote. Yes. Sema kwa Mungu wako, sema kwa Mungu wako, sema kwa Mungu wako, sema kwa Mungu wako. Mwambie Mungu niondoe, niondoe. Mwambie Mungu niondoe kwenye kundi la wahitaji, niondoe kwenye kundi la uhitaji, niondoe. Mwambie Mungu niweke kwenye kundi la matajiri kuanzia leo. Pokea nguvu za Mungu, pokea utajiri ambao uje kwako, kwenye kizazi chako, kwa watoto wako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa mamlaka niliyopewa, niliyopewa na Mungu, niliyopewa na Jehova, niliyopewa Bwana wa majeshi mtakatifu uliye mwingi wa rehema. Roho ya maskini iambie iondoke, iambie iondoke, iambie iondoke sasa, iambie iondoke dakika hii, iambie iondoke, iambie iondoke. Elohim, oh yes, iambie iondoke, roho ya kimaskini. Oh mwaminifu. Ndio maana unakuta wengine miungu imeweka wote ni walevi, wote ni walevi. Hata inaishia kwenye ulevi, wote walevi. Kwa nini? Pelekea namna ambavyo hawezi kuwarari, hawezi kukataa, hawezi kukataa. Sasa mwambie Mungu, watoto wangu wote